Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kimekamilisha mchakato wa kuwapata vijana zaidi ya 200 wa kada ya kilimo ambao wanaingia kwenye ajira ya muda kupitia mradi wa Jenga Kesho Iliyo Bora BBT kupitia usaili uliofanyika katika ukumbi wa Multipurpose uliopo kampasi ya Edward Moringe, Morogoro. Akizungumzia mchakato huo pamoja na mambo mengine, Daktari Nyambilila Amuri amesema kutokana na vigezo ambavyo viliwekwa kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo, anaamini vijana hao wataenda kuongeza tija na kuinua kilimo nchini.
Mpango huu una lengo la kuhakikisha kwamba fursa za kilimo zinawafikia vijana, na sisi kama SUA tukapata vijana walioomba ambao walikuwa zaidi ya 1,000, na SUA tumechakata yale maombi na kuweza kupata vijana zaidi ya 500 ambao wana sifa za kupata fursa hii, na mpango huu utasaidia sana katika kubadilisha kilimo Tanzania na kufanya kilimo kiwe cha kisasa zaidi, kilimo kiwe na tija zaidi, kwa sababu itaongeza upatikanaji wa huduma za ushauri wa kitaalamu wa kilimo, kwa sababu vijana hawa wamefaulu katika ngazi mbalimbali za mafunzo ya kilimo.
Baadhi ya washindi wa usahili huo wameeleza namna ambavyo wataenda kutumia maarifa na ujuzi waliopata vyuoni katika kuinua kilimo cha pamba, huku wakimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.
Nimefurahi sana kupata nafasi hii na naona ni nafasi ambayo mimi nitaenda kutumia maarifa niliyopokea, na nimefurahi sana serikali kutoa program ambayo inatushirikisha sisi vijana ambao tumesoma kilimo kuja kufanya kazi kama maafisa ugani kwa ajili ya kuhakikisha zao la pamba linakuwa linafanya vizuri katika ukanda ambao unalima zao la pamba. Nashukuru sana.
Pia kama kijana nimejisikia vizuri, na kwa vijana wenzangu pia naamini wamejisikia vizuri kwa kupata nafasi hii. Pia naahidi kwamba kama kijana huko tunakoenda tutaenda kutekeleza yale ambayo ni taaluma yetu.
Nina furaha kupata nafasi hii katika Building Better Tomorrow ya kuwa miongoni mwa wale waliochaguliwa. Tunaahidi kufanya kazi kwa moyo na tunawaahidi pia kuongeza productivity katika sekta ya pamba ambayo tunaenda kuifanyia kazi.
Mradi wa kilimo kwa ajili ya kuwainua vijana unalenga kuinua kilimo nchini katika nyanja za uzalishaji wa tija, uchumi na kukuza pato la mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla.